Hata hivyo, kama wasemavyo wataalamu wa demokrasia, ujenzi wa demokrasia unahitaji zaidi wana demokrasia, pengine kuliko hata demokrasia yenyewe. Yaani kujenga demokrasia si tu kuwepo demokrasia, lakini unahitaji wana demokrasia wa kuijenga hiyo demokrasia yenyewe. Kwa bahati mbaya, sio kila aliye kwenye michakato ya kidemokrasia ni mwana demokrasia, wengine ni wanaharakati. Na hapa ndipo tunapopata shida, kutofautisha wana demokrasia na wanaharakati. Hata hivyo, tutaendelea kulinda na kudumisha misingi ya demokrasia hapa nchini kwetu na kuhakikisha kuwa tunaweka mazingira yanayotuwezesha au yanayowezesha demokrasia kushamiri zaidi, huku tukiendelea kulinda amani na umoja wa kitaifa. Ni kweli kwamba amani ni kichocheo kikubwa cha maendeleo na ustawi wetu. Serikali itaendelea kutunza amani ya nchi yetu ili wananchi waendelee na shughuli zao mbalimbali za ujenzi wa taifa, ikiwemo kutekeleza haki yao ya kuabudu. Utakumbuka mwezi Agosti mwaka jana kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa hili, nilirudia mara tatu tena kwa msisitizo mkubwa kwamba hakuna mwenye misuli wala ubavu wa kuharibu amani na usalama uliojengeka kwa miaka mingi kwenye taifa hili. Serikali itasimamia kwa nguvu zote kuwepo kwa amani na usalama, tukitumia hekima na busara pia. Niwahakikishie Watanzania wote kwamba Tanzania ni salama na serikali ni wajibu wetu kuendelea kudumisha amani na usalama huo.